Niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewapa maelekezo na wameenda kukifanya. Unajua, baada ya mechi ya juzi ilikuwa ndio mechi ya kwanza baada ya kutoka na mapumziko, haikuwa nzuri sana, lakini umeanza kuona leo mechi imekuwa nzuri na umeona tumeweza kubadilisha ya baadhi ya mfumo. Kwa hiyo wachezaji wameweza kumasi, lakini niwapongeze kiukweli, wamefanya kazi nzuri na tumeweza kupata kile kitu ambacho sisi tumehitaji tukipate kutoka kwao.
Nini matarajio yenu baada ya game leo?
Kikubwa tunaenda Mbeya, sio kazi rahisi, kuna game mbili, Prison na Mbeya City. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa ni kwenda kutangaza ubingwa wa Mbeya. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima turudi na furaha katika mechi zote mbili ambazo tunaweza kucheza Mbeya.
Wito wenu kwa mashabiki ambao wako Mbeya?
Kikubwa watupe support, na nafikiri Mbeya wamekuwa wakija kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba ambaye anaenda Mbeya anahitaji Simba ifanye, na sisi tunaweza tukawafurahisha kwenye hicho.
Game tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Nawapongeza wachezaji wenzangu kuweza kujitolea kwa dakika 90. Jitihada zao ndo zimeweza kusaidia kuweza kupata pointi tatu. Pia nawashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kutupa sapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja, tunaelekea Mbeya. Naamini tutajipanga tena vizuri ili tuweze kuchukua pointi tatu kwa mchezo unaokuja.
How does it feel after 3 goals, 3 points?
Especially after a week of hard work, it always feels good to win. I think the guys did today a very good job tactically. In 3 days we changed a bit how we played, a bit atypically maybe for Simba, but necessary at the moment where we're in. So I have to give them a compliment on their mental and physical ability today, and it feels always, always good to win.
We are going to Mbeya, two difficult game. What is your thought and your message to your players again?
The message I will keep intern, but yes, we fly on Monday morning to Mbeya. Let's see how the circumstances are on that side. I always hear it's colder than what it is here, so that's the first adaptation we will have to make. But I have only one message for my players, that's keep fighting, keep pushing yourself physically and mentally to your limits, so we get fully fit as quick as possible, because in the end, that's where trophies are given, not in the beginning. And 1st of July is maybe our first big challenge, and before we have two important games in the league to play in Mbeya. So keep pushing themselves. That's the message I will give them.
I hope you're going to enjoy your evening tonight.